Baada ya kumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tuko katika viwanja vitukufu na saa pia ni saa zenyewe ni tukufu katika kuisherehekea ilmu na kumsherehekea Mtume Muhammad. Waweza ukaisherehekea ilmu na Mtume yumo humo ndani, na waweza kumsherehekea Mtume na ilmu ikawa iko ndani, lakini bora zaidi ni yote mawili, kwa sababu bila ya ilmu, yani bila elimu bila ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sijui elimu hiyo utainasibishaje. Haya yetu ni mpaka umpate Mtume Muhammad ndio utafika katika ilmu. Bila ya Mtume hakuna ilmu. Kwa hiyo tuko kwenye mambo mawili makubwa, ilmu lakini imetanguliwa na Mtume Muhammad, na ndio maana hata ukitizama aya iqra, yule aliambiwa asome kaanza kutangulia, ndiyo kaja nini kile ambacho akisome. Kwa hivyo tuko katika mambo matukufu sana. Vijana tumewaona wamefanya istiradhi mchana, wameperform vizuri sana. Ukitizama umri wao, ukitizama na vimo vyao ni tofauti na ndimi zao namna zilivyokuwa zikitamka lafudhi zile walizotamkishwa. Ni jambo kubwa sana. Tumeingia katika samaa, kupoza nyoyo, kupoza akili, kutuliza maarifa, kutuliza mawazo, lakini ndani yake tuko katika ibada ya kumtaja Mwenyezi Mungu na kumswalia Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamu alayhi. Kubwa ni kumwomba Mola Subhanahu wa Ta'ala, na usiku huu wa leo aupitishe kwa salama. Kwa wageni waliohudhuria katika viwanja hivi, Mwenyezi Mungu awalaze kwa salama na awaamshe kwa salama. Na wale walioachwa majumbani na ndugu zetu waliokuja hapa, Mwenyezi Mungu tunamuomba vile vile majumbani akufanye kuwe salama mpaka kesho jambo letu tutakapolihitimisha. Hili ndilo kubwa. Hakuna asiyejua kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiyo aliyotuletea ustaarabu. Wako manabii waliopita na Mtume kafuata yale ambayo kwamba wao walikuja nayo, lakini kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa taarifu ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, atuambia katika Qur'ani, wa innaka la'ala khuluqin adhim, hakika wewe Mtume Muhammad uko juu ya tabia tukufu. Zile tabia tukufu zote, tabia nzuri zote unazozijua, Mtume yuko juu yake. Mwenyewe akajisifu, adabani rabbi, Mola wangu ameniadabisha mimi, kisha adabu yangu akaifanya kuwa ni nzuri. Tukimsifu Mtume tutatafuta nyanja tofauti tofauti. Moja ya mwenyewe aeleza adabu yake, namna Mungu alivyomtengeneza, namna Mungu alivyomuumba Mtume. Mwenyewe asema adabani rabbi. Adabu ni kitu muhimu sana, adabu ni kitu kikubwa sana, na ndiyo maana Mtume akajisifu kwa kuwa Mola amemuumba na akamtengeneza kuwa katika mazingira ya adabu, na adabu yake akaifanya kuwa ni nzuri. Hatuwezi kuwa na adabu kama hatukukaa chini tukawasikiliza wazee. Hatuwezi kuwa na adabu kama hatukukaa chini tukasomeshwa nukta baada ya nukta, tukawa tuna watu ambao watuelekeza ulimwengu uko hivi, dini yataka hivi, mtu mzima atakaheshimiwe, mtoto mdogo anaye huruma, ukifanya karadha ulipe. Haya yote yapatikana kupitia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.